Raia Mwema katika ukurasa wake wa mbele. Raia Mwema linajinadi kwa habari inayosema kivumbi, CCM watambia maeneo Chadema mahaba. Ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini gazeti hili hapa kuna picha mbalimbali za wafuasi wa siasa, akionekana hapa Edward Lowassa, lakini kuna Magufuli, rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais ambaye anatarajia kumaliza awamu yake Rais Kikwete, Rais Mkapa, lakini pia Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia kula zitaamua, imeandikwa katika mfumo wa swali gazeti la Raia Mwema. Lakini ukiachana hapo, kuna habari nyingine inasema ni uchaguzi wa waadilifu dhidi ya wahuni, kulinda kura, kukimbia midahalo, kielelezo cha ujinga. Lakini naomba niseme nawe Dr. Magufuli. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 34. Ukiachana na habari hiyo, Raia Mwema inaandika pia utiifu, uzalendo na ujasiri, asema Deo Philip Njombe. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Raia Mwema. Naleka kando na kamata gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima, sauti ya watu linaandika tutazilinda, Mbowe asisitiza hawatatoka vituoni, akataa goli la mkono. Lakini pia safari ya mwisho ya Makaidi ni habari katika picha inamuonesha mgombea wa urais wa tiketi ya Chadema Edward Lowassa akiweka shada la maua kwenye kaburi la aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha NLD marehemu Emmanuel Makaidi wakati wa mazishi yake yaliyofanyika katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam jana. Kulia hapa akionekana kulia ni mgombea mwenza Juma Duni Haji. Ukiachana habari hiyo, pia kuna habari inayosema vigumu chopa kulipuka, wasema wataalamu, lakini rais wangu Kikwete kamba kukatika pabovu, ndivyo inavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia tajiri aua dereva wake kwa risasi, ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele. Naliweka pembeni gazeti la Tanzania Daima na alikamata gazeti la Mwananchi. Mwananchi linaandika majimbo 10 ya kufa au kupona ni yenye ushindani mkali kati ya wagombea wa CCM na Ukawa. Lakini pia wanasiasa wahimiza amani wakati wa uchaguzi. Kuna habari picha pia inamuonyesha mgombea wa urais wa Chadema Edward Lowassa akisalimiana na makamu wa mwenyekiti wa CCM Philip Mangula kwenye mazishi ya mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Dr. Emmanuel Makaidi yaliyofanyika Dar es Salaam jana. Pakionekana mgombea mwenza wa urais wa Chadema Juma Duni Haji na mwenyekiti mwenza wa Ukawa James Mbatia. Lakini katika ukurasa wa 4 ambayo imeandikwa, lakini imeandikwa hapa mbele nasema Maalim Seif amtaka Dr. Shein atangaze kukubali matokeo. Serikali yasifia magazeti ya Mwananchi. Lakini pia ukiachana habari hiyo, kuna habari pia ya michezo ambayo imepewa kipaumbele. Mourinho alaumu kutokujua Kiingereza. Ni katika muonekano wa gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele ndivyo linavyoonekana, ikiwa imebebwa na habari inayosema majimbo 10 ya kufa au kupona. Naliweka pembeni gazeti la Mwananchi na nakamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Majira linaandika mita 200 uamuzi leo, Magufuli kutikisa daa leo, lakini uchaguzi waweza kuzuiwa mahakamani, ndivyo inavyoonekana. Lakini kuna habari picha pia inamuonesha mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia vyama vinne vinavyounda Ukawa wa Katiba ya Wananchi akitoa heshima ya mwisho Dar es Salaam jana kwa mwili wa aliyekuwa kiongozi wa chama cha NLD ambaye alikuwa mwenyekiti mwenza wa Ukawa Dr. Emmanuel Makaidi aliyefariki hivi karibuni. Ni habari ambayo karibia magazeti yote yameandika hivyo. Gazeti la Majira hilo ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mbele linaandika wamemkubali Magufuli yazidi kupagawisha Mwanza, ahadi zake zaibua matumaini mapya, barabara viwanda kuwainua wananchi. Leo zamu ya Dar, funga kazi ni Mwanza. Lakini pia JK yawataka polisi kufanya kazi yao, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Ukawa yasisitiza kuvuruga amani, Mbowe azidi kuichokoza polisi, kauli ya Baregu yazusha utata msibani. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Uhuru ukweli daima likiwa na habari kubwa hapa inayosema wamemkubali. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Naliweka chini gazeti la Uhuru na naangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika Magufuli kutikisa Dar kwa siku tatu, aanza mikutano mitano leo, aiteka Sengerema, asisitiza amani. Lakini pia kuna habari picha kubwa hapa inamuonesha mgombea wa urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akihutubia maelfu ya wakazi wa Sengerema mkoani Mwanza wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya Mnadani jana. Kukusanyika mita 200 ni hujuma, yasema tume, yasema kutazua vurugu, hofu kwa wapiga kura. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8. Lakini mchungaji jela maisha kwa kubaka mwanae. Gazeti la Habari Leo ndivyo linavyoandika, likiwa na habari kubwa inayosema Magufuli kutikisa Dar kwa siku tatu. Ndivyo muonekano wake katika ukurasa huu wa mbele. Nikiliweka kando gazeti la Habari Leo na naangalia gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii. Katika ukurasa wake wa mbele linaandika Maalim Seif amtega Dr. Mohamed Shein, Magufuli kutikisa Dar kwa siku tatu, familia yake yatoa tamko. Ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini madereva wa marori wagoma. Kiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema Dr. Makaidi azikwa, viongozi watoa neno, Maalim Seif amtenga Dr. Mohamed Shein. Gazeti la Jambo Leo hilo ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tuziangazie kurasa za ndani katika magazeti haya, ambapo nikianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa pili ni habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini pia kuna habari nyingine inayoandika JK yazindua kiwanda cha kupasua kokoto Bagamoyo, askofu ahimiza amani utulivu, lakini ZEC yaahidi kutenda haki. Ni ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu yaandika EAC yaisifu Tanzania kwa kudumisha demokrasia, lakini Pinda avitaka vyama kukubali matokeo. Nikishindwa kwa haki nitampongeza mshindi, asema Seif. Ni katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne, kesi ya kukaa mita 200 leo, lakini serikali kuisaidia NHC. Ukiachana habari hiyo, ukurasa wa nne naandika vifaa vya kupiga kura vya wasili Tarime, Rais Kikwete afanya uteuzi. Ni katika ukurasa wa nne wa gazeti hili la Habari Leo, lakini pia ndivyo kurasa zake za ndani linavyoandika. Gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa tatu naandika familia ya Magufuli yafunguka, yatoa neno zito kwa Watanzania, lakini wagombea waaswa kuyakubali matokeo. Rais Jonathan aipongeza NEC na polisi. Jaji Lubuva asisitiza vituoni marufuku. Ni katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne naandika pisha njia, ndivyo inavyoandika hivyo. JK yawataka polisi kufanya kazi yao, lakini Ukawa yasisitiza kuvuruga amani. Ni katika ukurasa wa nne. Ukurasa wa tano, JK yazindua kiwanda cha kokoto Suma JKT. Ukiachana habari hiyo, ukurasa wa tano linaandika walinda kura ni mawakala wa vyama, asema Pinda. Kesi ya kupinga kukaa mita 200 kusikilizwa leo, lakini mchungaji aliyembaka mtoto wake jela maisha. Ni katika kurasa zake za ndani gazeti hili la Uhuru, na ndivyo ambavyo linavyoonekana. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu unaandika Jonathan waangalizi 14 wawasili nchini, lakini mkimaliza kupiga kura rudini nyumbani, asema Pinda. Dereva apigwa risasi, wenzake wafunga barabara. Ni habari kutoka katika ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa pili unaandika kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, asema asasi, lakini Tanzania waipongeza EAC kwa kusimamia uchaguzi. Ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa nne ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa tano, wa kwanza, lakini ukurasa wa tano laandika Lowassa aongoza mazishi ya Makaidi, Mafuta asisitiza amani. Lakini ukiachana pia na habari hiyo, kuna habari inayosema mtoto wa Kingunge atangaza kumuunga mkono Magufuli. Ni gazeti la Majira katika kurasa zake za ndani. Gazeti la Mwananchi kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu linaandika Lowassa aongoza wananchi mazishi ya Makaidi, kukiwa imebebwa pia na habari picha inayoonyesha ndugu na jamaa wakiingiza kaburini jeneza lenye mwili wa mwenyekiti mwenza wa Ukawa Dr. Emmanuel Makaidi wakati wa mazishi yalifanyika makaburi ya Sinza, Dar es Salaam jana. Ukiachana habari picha hiyo, kuna habari nyingine inayosema serikali yasifia magazeti ya MCL, ni ukurasa wa tatu huo. Ukurasa wa pili, wanasiasa wahimiza amani.
Mwananchi hahusiki na uhuni huu, ndivyo inavyoonekana katika ukurasa wake wa pili. Lakini ukurasa wa 4 ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 5 naandika TZ kama Ulaya inawezekana, asema Dr. Magufuli. Lakini kesi ya mita 200 kuanza kusikilizwa ni katika kurasa zake za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3 linaandika tutazilinda, ndivyo linavyoonekana. Lakini ukurasa wa pili, safari ya mwisho ya makaidi, ndivyo inavyoonekana hapo. Lakini ukurasa wa 4 laandika vigumu chopa kulipuka, wasema wataalamu, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 5, mgombea CCM lawamani kwa utapeli, Lowassa awafukuzisha kazi walimu 6 CCM, ni katika kurasa zake za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Naleka kando gazeti la Tanzania Daima, nalikamata gazeti la Raia Mwema kuangalia katika baadhi ya kurasa zake za ndani. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3 inaandika Dr. Magufuli alivyowakuna wazee walemavu Mwanza. Lakini ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 3 wa 4 kumradhi, naandika Msigwa Mwakalebela wakabana ko Iringa. Lakini changamoto nyingine itakayomkabili Msigwa katika uchaguzi wa mwaka huu ni pamoja na hatua ya kufungwa kwa vyuo, ambapo inaelezwa kuwa kwa Iringa ni hatua itakayopoteza zaidi ya kura 4,000 ambazo kimsingi sehemu kubwa zikihesabika kuwa za Msigwa. Ni katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, wagombea wa Lowassa taabani. Kiongozi huyu aliongeza majimbo haya yote yanakaliwa na watu wa jamii ya wafugaji wa Kimasai kwa 90% na jiografia yake ni ngumu kidogo, hivyo inahitajika rasilimali watu na fedha ili kuwezesha wagombea kufika vijijini, vijiji vyote kufanya kampeni, lakini imekuwa ngumu kutokana na ukata unaowakabili. Ni katika